Mimi ni Ian Michapo aka Mzazi. Nimetulia na Elizabeth Kilonzo wa Global TV plus 254 Mombasa.
Karibu mtazamaji wa Global TV plus 254 Mombasa. Leo niko katika maeneo ya Kiembeni, kaunti ya Mombasa, ambapo tunaenda kukutana na producer Ian Michapo wa Liwazo Studio.
Kio wakidanganye mama.
Habari yako?
Mimi mzima Elizabeth.
Kwa majina?
Mimi kwa majina naitwa King Ian ya, lakini almaarufu wanajua kama Ian Michapo au Mzazi.
Ungeweza kutuelezea maisha yako vile yalivyoanza mpaka hapo ulipofikia?
Mimi nilizaliwa kitambo kidogo, miaka 70. Kwa bahati mbaya kufikia miaka fulani nikaja nikapatikana ugonjwa ukambi na nikapoteza macho. Basi kwa kuwa skuli za wasioona zilikuwa chache, nikabahatika kuenda Likoni School for the Blind hapa Mombasa, nikasoma mpaka darasa la 8, nikaenda shule ya upili sehemu za Thika, nikamaliza kule. Tulipomaliza kule Thika, basi tukaamua mimi na wenzangu kuanzisha kikundi cha mziki. Tukaanzisha band na tumekuwa na hiyo band kwa muda mrefu mpaka nikaanza kuongeza ujuzi mwingine wa production, na pia mimi napiga kwa mahoteli na mama mwingine duo band. Kwa hiyo mimi naishi mziki, nakula mziki, navaa mziki.
Na ni kitu gani kilikufanya mpaka ukaanzisha haya maisha ya usanii?
Tukiwa katika shule hizi za kuanzia primary na secondary, kule tulibahatika kuwa na somo la mziki. Kwa hiyo mziki ulinivutia. Na nilipomaliza basi nikaona kwa nini sifanye kama ndo maisha yangu haya. Kwa hiyo nikashikana wenzangu tukafanya hicho kikundi mpaka leo tunaishi mziki.
Na katika hii sanaa, je, ni wasanii gani ambao umewakuza kimziki?
Mimi kuna vijana wengi ambao nawakuza. Wengi sana, lakini pengine wengine nimewasahau, lakini baadhi yao ni kama Harun Deey. Kuna mmoja huko anavuma sana, najua nimkuza toka utotoni, anaitwa Masauti. Na kuna akina Batengo, kuna wengine wanajiita Wazimu ama Amlaki, wako wengi tu. Wengine wanajiita 22.
Na je, ni changamoto gani ambazo unazipitia katika hii kazi yako?
Katika kazi yangu ya muziki tuseme changamoto kubwa sana ni financial. Watakuja wasanii na kwa bahati mbaya uwezo ni mdogo, lakini bado wanataka kufanya muziki. Kwa hiyo mara nyingi huwa kidogo pale kuna challenge. Manake mimi lazima nile na hao lazima watengezwe muziki. Sasa lazima tuketi tu tuelewane, but Mungu anasaidia tunaelewana.
Umesema kuwa unapiga mziki katika mahoteli mbalimbali, unaimba. Yaani ina maana kuwa wewe ni producer, wewe ni mwimbaji. Sasa ungeweza kutupigia hata ngoma yako moja kidogo?
Mara nyingi mimi nyimbo nazopiga ni za watu. Manake kule hotelini huwa mara nyingi wanataka nyimbo ambayo isha hit. Kwa hiyo hupiga za kizungu, hupiga za kikwetu huku local hizi. Kwa mfano kama sasa wa kizungu kuna nyimbo moja wa Stevie Wonder ambao nitawachezea kidogo tu mpate. New Year's Day to celebrate, no chocolate covered candy hearts to give away.
Je, ungeweza ukanipigia nyimbo yoyote ya msanii yoyote kutoka Bongo?
Wacha nijaribu. Kioo hakidanganyi mama, umejichoboa umezoboka, mwendo na shape vyote mwanana, suruali yanidondoka, tukimbizane nini Salome wangu, hiyo michezo ya jogo, mbona watizama chini Salome wangu, ukimuona jongo inama kidogo, shika magoti, nimesimama kama ngongoti, mtoto jojo sio roboti, chumbani bigini unantekenyaga kinyonga Salome, unantekenyaga kinyonga, unantekenyaga Ai, orera bakuruba, orera ngambe, orera nazarema, orera ngambe, otamkolea kaborokoto, tingali tingali muradi komoto, uteniongea msokoto, teni sumu kali kama koboko. Mapenzi yananipa shida, shida mama, nidonda lisukwa na tiba, tiba bwana, usije baby ukanicharanga, kanichambua moyo kakaranga, mie baby kwenye msambwanda, huwa siendagi mengi ni nganganga.
Kando na sanaa, je, kitu gani kingine unajishughulisha nacho?
Mimi tuseme kila kitu ni mziki, maisha yangu yote ni mziki. Navaa mziki, nakula mziki, nalala mziki.
Na je, katika familia umeoa?
Mimi nimeoa na niko na watoto wote wanasoma. In fact kama mmoja shamaliza sasa yuko college, wawili wale mapacha wa kwanza nafikiri wanamaliza form 4 mwaka huu, wale mapacha wa mwisho nafikiri wako standard nafikiri 1 sasa.
Na je, katika sanaa hakuna changamoto yoyote na familia yako?
Changamoto ipo kwa sababu mahitaji ni mengi kushinda mapato, kwa hivyo mara nyingi inabidi kukimbizana na maisha tu. Hiyo ndio changamoto kubwa. Mke wangu anamzuri.
Je, wakati ukienda kupiga nyimbo kwenye mahoteli mnafuatana au unaenda peke yako?
Aku yes, mwimbaji. Mimi ndo mwimbaji, kwa hivyo hana shughuli kule. Kwa hiyo naenda tu mimi peke yangu. Mimi ukitaka kunipata katika Facebook utaangalia King Ian ya, na katika Twitter na katika Instagram huko sijafika. Lakini anytime ukija Mombasa, ukifika Kiembeni, ukisema nataka Liwazo Studio, utaletwa mpaka kwa Ian Michapo.
Basi mtazamaji wa Global TV, amekuwa producer Ian Michapo wa Liwazo Studio. Kama vile ulivyosikia maisha yake na historia yake. Hivyo basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at Global TV. Pia uzidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook at Global Publishers, Instagram at Global Publishers, Twitter at Global Habari. Nimekuwa wako mwanahabari Elizabeth Kilonzo, nikiwa katika kaunti ya Mombasa, Kenya.
Wewe nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Hey, mwizi!
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina stori. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.